Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah, faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala: at-talaqu maratani fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan, wa la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala na kuyafuata mafundisho ya kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mada tunayoendelea nayo ni mada ambayo tumezungumza katika juma iliyopita kuhusiana na talaka. Talaka tulisema ina vipengele vingi na talaka ina mambo mengi, lakini tutazungumza kwa kadiri Allah atakavyotujalia. Akitujalia kama tutaweza kwa masiku yajayo kuyazungumza yote tukayamaliza, basi insha Allah yote ni mapenzi yake Allah, na atakayotujalia katika juma ya leo kuyazungumza atakapoishia, basi mapenzi yake Allah, yeye mwenye Allah ndiye anayefanya vile anavyotaka. Sababu ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni jambo ambalo linaleta migogoro katika familia zetu. Ni jambo ambalo watu tunaishi katika majumba yetu amani hatuna. Laiti ndugu zangu Waislamu, hii talaka ingekuwa anaruhusiwa mwanamke kutoa talaka, basi ndugu zangu Waislamu, wanaume wote tungekuwa tumeachika. Ingekuwa mwanamke ndiye anayeruhusiwa kutoa talaka, basi tungekuwa wanaume wote tumeachika. Lakini angalia kwa hikma ya Allah na ujuzi, jinsi alivyojua madhaifu ya mwanamke alivyo na jinsi alivyojua mwanaume alivyo, basi talaka ndio ikaambiwa mwanaume aweze kuimiliki, mwanamke asimiliki talaka. Sababu ndugu zangu Waislamu, sijui kama kuna mwanaume ndani hajaachwa na mke wake kwamba kwa sasa hivi sio mume wangu. Sidhani ingekuwa inasiwa wanaume tungekuwa tumeachika, lakini Allah atuepushe na hilo.
Amin.
Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba at-talaqu maratani, talaka ni mara mbili. Talaka moja ama talaka mbili, tunaambiwa hizo ni talaka rejea. Kwa hiyo talaka moja ama talaka mbili hizo zinakuwa ni talaka nini? Talaka rejea. Kwa hiyo zinapotoka talaka hizo, fa imsakum bima'rufi, uishi naye kwa wema huyo mwanamke unapokuwa umeshazitoa talaka mbili. Fa imsakum bima'rufi, uishi naye kwa wema, au tasrihum biihsani, ama uachane naye kwa wema. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kutuambia hivi vyote kwamba anatuhimiza jambo la talaka kwake halitaki. Ndio maana akatuambia hekima yake kwamba tuwaache wanawake hali ya Uislamu, ukiangalia mwanaume ambaye kwamba umekamilika, ni shababi, ni rijali kabisa, mwenye kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamwacha mwanamke hali ya kuwa yuko tohara, lazima kuna ule moyo ambao utakuja usema, sidhani kama huyu atafika salama, sidhani kuendako kwamba watu watafanyaje, watamwachia. Kama kweli ni mwanaume dhati, ni mwanaume kabisa ambaye umefunga ndoa kwa ajili ya kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidhani kama utamwacha mwanamke wako katika hali ya utohara alafu ukawa kabisa usimwonee wivu na wala usiwe na mawazo yote yale. Sidhani kabisa kama hiyo hali inakuja. Ndio maana hekima za Mwenyezi Mungu akatuambia tuwaache wanawake hali ya kuwa wapo katika hali ya usafi. Ndugu zangu, jambo hili ni jambo zito, ni jambo ambalo linahitaji maelezo marefu, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hili halipendi na jambo hili halitaki. Na kuhusiana na talaka ya mgonjwa ambaye amekaribia kufa akamwacha mke wake talaka tatu, akamwambia kwamba akamwacha talaka tatu, anajua yule mgonjwa amezidiwa na hali yake, anajua muda wote saa yote anaweza akatoweka ulimwenguni. Wanachuoni watueleza kwamba, japokuwa wanachuoni hapa watuambia walikuwa na utofauti, wanatofautiana, kila mmoja akatoa maelezo yake. Ibn Zubair aliona kwamba kuwa kama mwanaume alimpa mkewe talaka tatu akiwa ni mgonjwa, na akiwa mwanamke huyo mwanaume huyo amekaribia na kufa, basi talaka hii haina nguvu. Talaka hii haina nguvu mpaka huyu mwanaume ama huyu mwanamke eda yake iishe. Basi eda ikiisha, zile talaka zitahesabiwa kama alivyozitoa, lakini kabla ya eda haijaisha, basi ile talaka itahesabiwa ni moja na ataendelea na maisha mengine. Lengo kubwa ni kumzuia mume ili asije kumnyang'anya mwanamke yule mirathi. Sababu ndugu zangu Waislamu, leo tupo wanaume wengine, ukishaona kwamba nina mali, labda nina uwezo fulani, umekaribia kufa, mwanamke yule unamtafutia sababu ndogo tu, ili bwana, kwa sasa hivi nimekuacha, sio mke wangu, talaka tatu. Tupo wanaume desturi kama hiyo. Kuna wengine familia zetu huwa wana kawaida ya kuwachukia wanawake. Kuna wengine tuna kawaida, amesema mama, amesema baba, ndugu yangu fulani hawakupendi wewe. Tumeelewana? Sasa wakati umeingiliwa katika hali kama ile ya maradhi na imekuwa katika hali kama hiyo, basi ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa mwanamke huyu akae mpaka eda yake iishe. Ikishamalizika ile eda, basi talaka tatu zitafanyaje? Zitatoka kabla yule mwanaume hajafa. Lakini akishakufa yule mwanaume, basi mwanamke huyu ataingia katika mirathi kama kawaida kabla ya eda kuisha. Ndugu zangu Waislamu, eda ikiisha, mwanamke huyu kweli utakuwa umemfanyia dhulma. Lakini eda ikiwa haijaisha, basi ndugu zangu Waislamu, mwanamke huyu ikiwa yule mume amefariki kabla ya eda kuisha, mwanamke huyu ataingia katika mirathi kama kawaida. Kwa hiyo kama tupo wanaume wenye hali kama hiyo na wenye kawaida kama hizo, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hali kama hiyo. Sababu ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la kisheria na ni jambo zito, ni jambo ambalo wengi sana tulitakiwa kabla ya kuingia katika ndoa, kwanza tuisome ndoa, tuijue misingi ya ndoa, utaratibu wa ndoa ukoje, sheria za ndoa zikoje, alafu na utaratibu wa kutoa talaka ukoje na sheria za talaka zikoje, ndipo tuingie katika ndoa. Lakini leo wengi, ndugu zangu Waislamu, tunaingia katika ndoa kutamaniana. Umeshamwona binti wa mtu, umemtamani, umemsikia shekhe fulani kakwambia uoe basi. Lakini wengi ukitaka kuangalia kisheria, wengi tunaishi katika nje Ya utaratibu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atuongoze katika mwongozo uliokuwa mzuri na atupe ufahamu wa mafundisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni zito. Allah anaendelea kutuambia kwamba wala yahilu lakum an ta'khudhu mimma ataitumuhunna, na si halali kwenu nyinyi wanaume kuchukua vitu vile ambavyo mmewapa wao wanawake, shay'an, chochote kile, kwamba labda mwanamke ukamnunulia nguo, ukamnunulia kitanda, ukamnunulia hiki na kile, ukamjengea nyumba, ukamjengea kitu, baada ya kumwacha unaambia kwa sababu nimeshakuacha, sio mke wangu, letee vitu vyangu vyote. Mwenyezi Mungu anakataza hali kama hiyo. Na leo tupo wanaume wengi kwamba ukishamwacha mwanamke basi unataka vyote ulivyomchukulia akurudishie. Allah anatukataza ndugu zangu Waislamu, wala yahilu lakum, si halali kwenu nyinyi wanaume, an ta'khudhu mimma ataitumuhunna, kuvichukua vile ambavyo mmewapa wao wanawake, shay'an, chochote kile, si halali kuchukua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama kuna watu miongoni mwetu si wanaume tulifanya hivyo kwa ajili ya kutaka kumkomoa mwanamke, kwa ajili ya kumwona labda si lolote si chochote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika hali kama hiyo. Na labda kama kuna mtu tumeazimia miongoni mwetu kwamba akamwambia mkeo, ukiondoka nachukua kila changu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miradi tayari kashakuonja wewe na yeye umeshamuonja, basi si halali kuchukua vile vitu ambavyo tumewapa wanawake hao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hali kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamepita katika kinywa cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, maelezo haya talaka tulisema ni marefu na maelezo ni makubwa. Baada ya kuingia, labda kwa mfano mwanamke unaweza kumwambia bwana, labda ukichukua simu yangu hii si mke wangu, hukumu zikoje? Labda mkajibishana maneno kadha wa kadha, mkawa mnajibishana wewe na mke wako, ukamwambia ukifanya hivi inakuwa si mke wangu, inakuwaje? Bado hukumu zote hizi hatujazizungumza, isipokuwa ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia illa an yakhafa alla yuqima hududallah, isipokuwa mtahofia na mtachelea kutosimamia mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mnaweza mkachukua majukumu yote yanayohusiana na wale wanawake ambao tumewapa talaka zaidi ya tatu, tumewapa talaka tatu. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili ni zito na jambo hili na ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu na ni utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile tulivyozungumza katika juma iliyopita. Mwenyezi Mungu alituambia tuwaache wanawake hali ya kuwa wakiwa safi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia alifundisha kwamba mwanamke aachwe akiwa katika hali ya nini? Hali ya usafi. Kwa hiyo hapa tunapata talaka. Maana hiyo tutapata kumbe talaka ziko za aina mbili. Kuna talaka ambayo ni utaratibu aliotumia aliotutaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna talaka ambayo si utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, zote zinahesabika ni talaka, lakini katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni asunna na ni ndio utaratibu wake na ndio mwenendo wake kumwacha mwanamke hali ya kuwa yuko safi, kama vile tulivyoambiwa yule Ibn Umar aliamrishwa amrudie mke wake, kisha amsubiri awe tohara aingie tena katika hali yake, awe tohara aingie tena katika hali yake, kisha akaambiwa akitaka fanyaje, abaki naye, ama akitaka fanyaje, amwache. Hayo ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimwacha katika mwanamke katika utaratibu kama huu, umeacha katika utaratibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukimwacha mwanamke tofauti na katika hali kama hiyo, basi umeacha Ukitaka ubaki naye na ukitaka ufanyaje, umwache. Sasa ndio pale tumesema kama wewe utakuwa kweli ni mwanamume ambaye umekamilika na ni mwanaume ambaye unafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na unafuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidhani katika muda kama huu wote mtaishi katika hali kama hiyo, nyumba moja, chumba kimoja, sehemu moja, halafu mkakosa maelewano, kama ni talaka moja ama ni talaka mbili. Lazima maelewano yatapatikana. Labda kuwe na jambo ambalo kwamba ni kubwa lenye madhara kabisa, ambayo madhara hayo yameshindikana, hapo nadhani jambo hilo halitofanyaje, halituwezekana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atusimamie na atuongoze katika mwongozo uliokuwa mzuri. Kwa hiyo waman yataadda hududallah, na yoyote ambaye kwamba atavuka ataenda kinyume na mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faulaika humu dhalimun, basi wao watakuwa ni madhalim, watakuwa wameingia miongoni mwa dhalim, kudhulumu sheria za Mwenyezi Mungu na kudhulumu mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kudhulumu mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote ambaye kwamba ataenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na atavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi mtu huyo atakuwa amefanya dhulma. Kwa hiyo tunaambiwa inna dhulma dhulmati yawmal qiyama, hakika dhulma ni giza nene mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Sasa hivi kwa sababu una nguvu, una afya njema, una mali, una uwezo na umepewa wewe kummiliki mwanamke, utafanya unavyotaka wewe sheria zako, kwa sababu kuna wanaume wengine kwamba mimi nataka hivi. Ukimuuliza ni sheria gani hiyo, anakuambia mimi si mwanaume bwana, nishasema. Sawa, wewe mwanaume, lakini angalia Mwenyezi Mungu anataka nini kwako, na angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufundisha nini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yoyote yule ambaye kwamba ataenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na ataenda na kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala zima ile ambalo kwamba tumelizungumza la talaka, mtu huyu ambaye atavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu na atavuka mipaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu atakuwa ameingia katika dhulma na atakuwa mtu huyu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo ya kujibu. Allah tuhifadhi katika hilo. Mwenyezi Mungu atujalie tuongoke katika mwongozo uliokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu atujalie tufuate mafundisho ya Mwenyezi Mungu na tufuate mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tuombeni ndugu zangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama hatujui sheria, tunao mashehe zetu, tunao walimu zetu, tujitahidini tunapopata tatizo kwanza tukae nao ili watufundishe sheria, watufundishe utaratibu wa talaka ukoje, talaka zikoje. Talaka ina vifungu vingi. Tukiamua kuongea tunaweza tukaongea hata mwaka mzima tukiwa tunalizungumzia jambo hilo, na pia tuwezi kulimaliza, lakini tutazungumza kwa kukumbushana yale madogo madogo hivyo kidogo kidogo, ili akili zetu zikae sawa kwa ajili ya kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu ila Allah jami'an biqulubikum, qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala: wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin khusisa minhum fil asr al-ariq Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al haja. Allahumma rabbana nad'uka kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina Wakawa